Napenda mwanamke muonekano kama akina Beyonce. Wapo wasichana hapa Tanzania wana shape kama hizi. Kwa hiyo muonekano kama huo napenda. Mwanamke ajue kuvaa, awe msafi, ananukia muda wote. Shana, mwanamke hujui kupika kwangu una nafasi.
Ajue kupika.
Anapenda kula vizuri. Ajue kupika, awe msafi wa mwili wake na nyumba. Natamani sana Mwenyezi Mungu anipe mwanamke ambaye hazae, ambaye ana maumivu ya kutokupata mtoto kwa miaka mingi. Alafu mimi nikiwa naye kwenye mahusiano naye, nimwombe Mwenyezi Mungu afungue njia yake, mlango wake wa kizazi. Nimwombe Yesu Kristo daktari namba moja dunia mbinguni afungue mlango wake wa kizazi apate ujauzito. Huyo mwanamke naamini atanipenda milele, kwa sababu mimi ndo nitakuwa mwanaume ambaye nimefungua mlango wake wa kizazi na akabeba ujauzito na akapata mtoto. Kwa sababu najua mimi nikiwa na mwanamke sipendagi kwenda sehemu ya starehe bila yeye. Siwezi mimi kumwacha mwanamke wangu nyumbani eti nikawa natoka narudi namkuta nyumbani, siwezi. Nilipo yupo. Hata kama kaenda kazini, kaenda wapi, nitamwambia niko sehemu fulani, njoo mke wangu ananikuta. Tutakaa tuna enjoy, tunarudi nyumbani. Na ndio maana siwezi kukaa na mwanamke ili mradi. Na ndio maana hata wanawake wenye pesa ya mashangazi mengi waga yananitaka.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Manara ameoa kimya kimya inasemekana.
Hayo mimi siwezi kuyajua. Ya, nilikuwa busy sana na nusu finali ya AFCON na jana nilikuwa busy sana na final kwa sababu mimi ni mwana sport, nafuatilia sana mpira, so sijajua kama ni kimya kimya, labda atatuonyesha shanaelewa mwanamke wake na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi siwezi kushangaa. Yule ni Muislamu la kwanza, na kuoa na kuachwa kwake ni kawaida. Kuoa na kuachwa ni sehemu ya maisha yake.
Hivi ndoa za kimya kimya ndio huwa zinadumu?
Inategemea. Unajua ndoa au nikufundishe vizuri mahusiano. Ili udumu na mwenza wako kabla ya kwichikwichi, urafiki. Yaani mimi ukiwa na mwanamke au wewe mwanamke ukiwa na mwanaume, mlianza urafiki kwanza kwamba uweze kukaa bila huyu. Yaani urafiki tu hata wa kutoka mnapiga story na nini na nini, mnatoka pamoja. Alafu baadaye mkaja mkatongozana, sasa muingie kwenye mahusiano. Hayo mahusiano hayawezi kufa. Hata kama mkigombana mnaweza mkaachana miezi mitatu, miezi sita, mwaka, mnashangaa tu mnarudia, kwa sababu urafiki ule urafiki. Yaani huyu akikaa na hapa nakunywa, lakini angekuwepo fulani hapa, hapa nakunywa. Yaani urafiki. Yaani mahusiano ni roho mbili kuwa pacha. Kulwa na Doto. Ndio mahusiano, urafiki kwanza. Lakini sio tu mwanamke umekutana naye humjui na nini, mnakaa na kuheshimu na kuogopa, yani kuna vitu mnafichana fichana. Hayo kuachana ni jambo la kawaida tena mazima. Kiachana ni mbwai mbwai. Lakini ule urafiki ndio maana unakuta kuna fanya wale wameachana, msiingilie.
Waacheni hao.
Waacheni hao, wanajuana wenyewe. Watapigana, watapigana, mwisho wa siku wanarudiana. Kwa hiyo urafiki, na ndio maana wenzetu weupe wazungu, most of them waliofunga ndoa, mahusiano yao walianza toka familia kwa familia, yani wakiwa watoto. Si ndio hiyo unayosema wakiwa watoto, familia kucheza pamoja, wamekuwa wameenda shule pamoja, nursery wameenda mpaka primary, wameenda sekondari pamoja mpaka university pamoja. Sasa hawa wanajuana, ndio maana ndoa zao mara nyingi ziko hivyo. Hata mke wa Lionel Messi, mcheza mpira maarufu huyu, ni mwanamke wake ni ule waliyecheza utotoni, na wakawa tena baadaye wakawa boyfriend na girlfriend. Baadaye Messi akiwa mdogo akachukuliwa na Barcelona kutoka Argentina, akaenda kulelewa, sababu alikuwa ni mgonjwa kama nini, mdumavu, unajua wadumavu wale, kwa sababu Messi yuko wapi? Hispania, Barcelona.
Yule mwanamke akawa na mahusiano na mwanaume mwingine, lakini baadaye yule mwanamke akaja kumwacha nani? Ndo akaja kuachana na yule mtu wake, ndo akarudiana na nani? Na Lionel Messi. Na ndio mpaka leo ukimwona yule mwanamke na Messi na wale watoto, ndo rafiki yake best wake toka utotoni. Ya, kwa hiyo mahusiano ya wenzetu wengi ni ile jirani, tumezaliwa wote pamoja, tumecheza pamoja na nini kombolela mpaka hivyo. Kwa hiyo wanajuana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye mahusiano ni urafiki kwanza. Hata mkigombana mtanuniana, baada ya mwezi mnarudiana. Yeah.
Lakini sasa hivi mnakutana leo mnaombana namba za simu baadaye.
Umjui hata kabila lake, hujui kama kwao wanatoaga kafara, hujui kama kwao kuna ukoma. Unakuja bado unajua kwao kuna ugonjwa wa ukoma. Unajua kuna maukoma mengine unashangaa mnazaa tu watoto bado hamjatoka hata hospitali kameshapitiwa kama kameshapitiwa. Wajuba wameshakuja kukachukua, sababu wajuba wanatakaga nyama laini ya katoto. Unajua chai wanapendaga katoto kachanga. Mwanamke umemoa, mnazaa mtoto anakufa, mtoto anakufa. Kumbe kwenye ukoo wao ile madhabahu ya kichawi ndio inachukuaga hao watoto. Kwa hiyo lazima ujifungamanishe na Mwenyezi Mungu kuvunja hizo laana za ukoo na vitu. Kwa hiyo lazima mtoke. Ndio maana wazee wetu zamani ilikuwa unaleta mali mzee anachomoa, kwa sababu alishauchunguza ule ukoo kuna uchawi, ule ukoo kuna umaskini, ule ukoo kuna ukoma, ule ukoo kuna magonjwa si ya kurithi. Shana, unajua kuna magonjwa ya kurithi. Kwa hiyo mzee anakataa mahali, mwanangu, hatutaki kujiungamanisha na ukoo. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa hivi sisi somba somba siku hizi.
Ukimwona Hadija Temeke kule umesomba, nimemuelewa huyu.
Nimemuelewa huyu. Anajua kuvaa huyu, ana msambwanda huyu. Kwa hiyo umeoa msambwanda. Ule msambwanda ukija kukauka unaingia mitini.
Hivi Konki, ukimpenda mwanamke unaangalia nini?
Ash, uzuri kwanza, appearance. Mimi siwezi kukumbatiana na mwanamke sikupendi, siwezi. Kwa maana kwenye listi ya malaya sipo. Mwanamke lazima uwe na vigezo kabla ya kukujua tabia, kabla ya kukufanya mwanamke wangu. Muonekano kwanza. Napenda mwanamke muonekano kama akina Beyonce vile.
Konki.
Yes. Yaani nimetolea Beyonce kwa sababu ni maarufu, kwa sababu kila mtu anamuelewa. Wapo wasichana hapa Tanzania wana shape kama hizi. Kwa hiyo muonekano kama huo napenda. Mwanamke ajue kuvaa, awe msafi, ananukia muda wote. Shana, mwanamke hujui kupika kwangu una nafasi.
Ajue kupika.
Anapenda kula vizuri. Ajue kupika, awe msafi wa mwili wake na nyumba. Mwanamke unaweza ukampeleka hata sasa hivi Dubai, China kwenye maduka ya nguo expensive, lakini mpangilio wa nguo hajui. Kwa hiyo hela si kujua kuvaa.
Kabila gani ambalo unatamani yani uchukue mke kabila?
Sasa wewe hapo unanitafutia vita. Sababu naweza nikataja makabila ambayo nilisha hapa siwezi kuishi nayo.
Ukimpenda huyo mwanamke, zawadi gani ya kwanza utampa na utakuwa na imani kwamba hii zawadi imegusa moyo wake na atafurahi kweli kweli na itamuongezea yeye kunipenda hasa?
Natamani sana Mwenyezi Mungu anipe mwanamke ambaye hazai, ambaye ana maumivu ya kutokupata mtoto kwa miaka mingi, alafu mimi nikiwa naye kwenye mahusiano naye nimwombe Mwenyezi Mungu afungue njia yake, mlango wake wa kizazi. Nimwombe Yesu Kristo daktari namba moja dunia mbinguni afungue mlango wake wa kizazi apate ujauzito. Huyo mwanamke naamini atanipenda milele, kwa sababu mimi ndo nitakuwa mwanaume ambaye nimefungua mlango wake wa kizazi na akabeba ujauzito na akapata mtoto. Ya kwa hiyo natamani sana kupata mwanamke ambaye hajawahi kuzaa na ana maumivu ya kutokuzaa. Alafu kwangu mimi, kwa maombi yangu mimi kwa Mwenyezi Mungu, naamini atafungua mlango wake wa kizazi na ujauzito atapata. Huyo ndo namhitaji. Lakini hivyo vigezo vyangu vya ubora nilivyovitaja awe navyo. Sio tu unapua kama ngumi unataka tu
Awe na mguu wa bia,
shape like Beyonce hivyo. Napenda mwanamke mzuri, nikiingia sehemu moyo wangu na kwa sababu najua mimi nikiwa na mwanamke sipendagi kwenda sehemu ya starehe bila yeye. Siwezi mimi kumwacha mwanamke wangu nyumbani eti nikawa natoka narudi namkuta nyumbani, siwezi. Nilipo yupo.
Hata kama kaenda kazini, kaenda wapi, nitamwambia niko sehemu fulani, njoo mke wangu ananikuta. Tutakaa tuna enjoy, tunarudi nyumbani. Na ndio maana siwezi kukaa na mwanamke ili mradi. Na ndio maana hata wanawake wenye pesa ya mashangazi mengi waga yananitaka, lakini sio mazuri, ndio maana siyatakagi.
Mashangazi anakuja?
Ni miaka mingi mashangazi, siku hizi mnaita mashangazi. Wanawake kama ni jina tu, si mashangazi. Wanawake wenye hela wako wengi, miaka na miaka toka dunia imeanza, wanawake wenye hela wako wengi. Sasa hivi tu ndio mmekuja na jina la shangazi. Lakini nao sisi miaka kibao tunajua wanawake wenye hela. Kwa hiyo hata kama uwe tilionea, lakini muonekano, ili nikikukumbatia, unajua kwenye mahusiano mwanamke ambaye umpendi hata akitaka denda huwezi kumnyonya denda, na hata mwanamke ukiona hakunyonyi denda ujue hakupendi. Mimi nakwambia
Tegemea labda mdomo una nani, una smell.
Sasa kama anakupenda atakuwa atanunua dawa na mswaki. Ni sana nikute na mwanamke ana shape ni mzuri, lakini hana vipodozi, Nivea, deodorant, sina namnunulia, anakuwa ananukia perfume, sina mnunulia hiyo. Lakini cha kwanza appearance, muonekano unanivutia. Lakini vitakaso vinukio vya kufikia tu hapa ni Mambas 24.
Okay bwana. Bwana, shukrani sana.
Waweze.
Sasa subiri nipige labda picha hiyo.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.